Hapa nina hizi ni coriander leaves, nitapima kwenye hiki kikombe nusu na taso. Alafu hizi nimezichukulia tu sokoni, nilikuwa napita pale soko la Sabasaba. Wengine huwa wanachukua tu haya majani peke yake, lakini wengine wanakata mpaka huku. So mimi nadhani vyovyote ni sawa tu, na mimi binafsi nitaongeza ka urefu refu kwa sababu si nitaviblend. Kwa hiyo it's not a big deal actually. Inategemea na jinsi ambavyo utavitoa wewe. Hizi ni juisi nzuri, zitakusaidia kuondoa sumu mwilini, zitasaidia kusawazisha homoni hata kama hedhi yako ilikuwa haiendi sawa. Ukinywa hizi juisi siku zako zinaweza zikarekebishwa zikawa tu vizuri. Kwa hiyo sio kwa ajili ya watu wanaopunguza uzito peke yao. Ina kazi nyingi. Wagonjwa wa kisukari, kama unataka kusawazisha sukari yako vizuri, unatakiwa utumie juisi kama hizi. Unaweza ukashangaa umeacha kutumia dawa, au kama ulikuwa unatumia insulin, basi unashangaa tu sukari yako iko vizuri kwa sababu ya haya majani. Kwa hiyo hapa nimesema nitapima kikombe kimoja, naweza nikajikuta ni zaidi. Kikombe kimoja chenyewe nakishindilia vizuri. Na kabla hujavichambua hivi hakikisha umevisafisha visafi, ili usije ukanywa na michanga. Na michanga. Na uhakika huwezi ukazikuta sehemu nyingi. Kwa hiyo kama utaweza kupata mbegu zake upande. Kupanda pia ni rahisi. Tena mimi mwenyewe hapa na mpango nije kupanda, kwa sababu kununua nunua wakati kitu unaweza ukapanda, hata ukapandia kikawa tu ndani ukaweka dirishani, vinaendelea tu kuota. Sasa hivi hivi vinatosha. Natumia hiki kikombe ili kila kitu kiwe size moja. Kwa hiyo nitaweka kwenye blender. Nitaweka kwenye blender. Nitachukua na haya, haya ni majani ya mint. Haya ni majani ya mint. Funguka, funguka wewe. Haya ni majani ya mint. Sasa majani ya mint mishina yake ni migumu sana. Hata siwezi kuichukua kuiblend. Kwa hiyo tutavitoa toa hivi pembeni. Oh, hii sio mint. Wengine wanapenda kuweka mint kwenye chai. Nina jirani yangu hapo anapenda sana harufu yake. Kwa hiyo kwenye chai pia na yeye. Kwa vyovyote vile utapata faida yake ukitumia kama kiungo. Lakini nzuri zaidi ni hii ambayo tunaitengeneza leo. Ni hii ambayo tunaitengeneza leo. Unaweza ukanywa asubuhi, muda wa kula nini, muda wa breakfast pale, kabla hujapata kitu chochote, au unavyoamka tu vile hujafanya kitu chochote, unasaga, kisha saga, unakunywa. Yaani tumbo likiwa empty itafanya kazi vizuri zaidi. Tumbo likiwa empty ina maana likiwa halina kitu chochote. Maanake nyie watu wa YouTube mnajua kuchamba, sio YouTube tu, mitandaoni. Yaani ukiongea ukajisahau tu ukachanganya neno la Kiswahili. Kosa. Kichambo utakachokipewa. Anyway, video isije ikawa ndefu zaidi. Nitaweka hivi kikombe kimoja kikishajaa. Okay. Hii size inatosha. Na kingine ambacho tutaweka ni tangawizi. Tangawizi utaweka size. Ngoja nikate hapa nikuonyeshe size ya tangawizi ambayo utatumia. Size na kuonyesha size ambayo utatumia, lakini mimi tayari nishakuwa na maji ya tangawizi yamekolea. Ngoja nikuonyeshe tu size. Size hii utaimenya vizuri, utachanganya. Ila mimi sitaitumia hii, mimi nitatumia maji. Haya ni maji ya tangawizi. Unaona ilivyokolea? Sasa ilitumika ikawa imebaki, naona niitumie kwenye smooth. Kwa hiyo wewe utatumia tangawizi OG. Mimi sitaki niipoteze, kwa hiyo nitatumia hii na maji. Ni kali, kwa hiyo naogopa hata kuweka nyingi. Anyway, sasa hii tutaiblend, tutaisaga alafu okay.
Okay. Hii blender itafika au haifiki? Inaonekana au haionekani? Inaonekana. I hope hapa inaonekana. Sasa hayo maji hayatoshi, taongeza maji. Taongeza maji. Jumla unatakiwa upate hivi vitu vyote glass moja. Isiwe nzito sana na wala isiwe nyepesi sana. Lakini sasa matokeo yake mimi ndo sipo organized.
So guys, hakikisha unaiblend mchanganyiko wako unakuwa smooth kabisa. Sijakata wala kufanya video iende haraka ili kila mtu aweze kuona kwamba inachukua muda gani kublend, kwa sababu kuna watu wengine wanachanganya pale unapokuta video imepelekwa haraka haraka au imekatishwa. Ukishamaliza kublend unaweka kwenye glasi unakunywa. So kama unahitaji maelekezo zaidi au msaada au program kamili ya kudetox, kuondoa sumu mwilini au kusawazisha sukari mwilini, nitafute kupitia namba zangu za WhatsApp. Okay guys, bye bye.